Tunaomba utupelekee salamu zetu kwa mwenyekiti Odo na ukimweleza kwamba mlezi wa mkoa wa Ruvuma aliyeletwa na kupewa, yeye ni mwenyeji pia wa Ruvuma, kwa maana kwamba nimefanya kazi katika wilaya mbili, wilaya ya Namtumbo na wilaya ya Nyasa wakati inaanzishwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu makada, nina machache sana ya kusema kwenu mbele ya kiongozi wetu. Sisi ambao leo tumekabidhiwa rasmi kwao, tuna majukumu mengi ya kusema na kufanya. Nimejaribu kuyaweka machache hapa kwa kadri jinsi ambavyo mkoa unahitaji kufanya, lakini pia kwa maelekezo ya taifa. La kwanza ni uadilifu ambao tayari mwenezi amesema. Ni uadilifu kwa kutenda matendo ya adili. Viongozi wetu wa kitaifa wanatutaka sisi makada tuwe waadilifu wa kutenda matendo ya adili. La pili, kutokuwa na upendeleo katika utendaji wetu. La tatu, kuwa waaminifu kwa viongozi na wanaotuongoza ndani ya chama na nje ya chama. La nne, kuwa wenye kujiheshimu, na pale utakapojiheshimu utaheshimiwa kwa viongozi wanaokuongoza na hata wale wanaokutazama. Namba tano, kufuata miko inayowekwa na jukwaa, lakini na ile inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Namba sita, kuwa na muungano, kuwa muungwana mwenye upendo, huruma na utu, uweze kutekeleza majukumu yako ndani ya chama na nje ya chama. Namba saba, kuwa na tabia ya kuchukua na kuchukia ubinafsi, rushwa, uongo, uzembe kazini, uzushi, majungu na fitina ndani ya jukwaa na ndani ya chama kwa ujumla. Namba nane, kuwa mkweli unayeshiriki kwa wengine na kuwa msikivu. Pamoja na hayo, huna budi kujenga uadilifu. Tunatakiwa kutokuwa na upande wowote wa upendeleo, na hasa inapofika nyakati za chaguzi. Tunatakiwa tuwe na weledi wa mambo, na hapa jukumu kubwa katibu wetu mlezi wa mkoa pamoja na wale wa wilaya watafanya kazi ya kutuhakikisha hilo jambo linafanyika. Jingine, tuwe na ujasiri katika vikao na mambo mengine yote muhimu. Na hapa amesema mwenezi, ujasiri katika zile tulizojifunza za propaganda nyeusi, si ndio? Na nyeupe. Ujasiri ambao utatuwezesha kuingia ndani ya mitandao, na najua hili mwenezi, kabla sijatoka nitakuwa nimetoa maelekezo kwa viongozi hawa namna gani tunatengeneza yale makundi kwa ajili ya kuingia kupambana na hawa jamaa kwa maelekezo ya katibu wetu wazazi wa mkoa na wilaya. Kulinda ilani ya Chama cha Mapinduzi na sio kumlinda mtu. Kulinda kwa matokeo, kwa maana ya kwamba tunapokwenda kukisemea chama, twende tukaseme nini? Je, tumefanya utafiti kabla ya kusema? Je, kule tunapoenda kusema wataelewa kile tunachokisema? Je, unaweza kufananisha na SGR Katika eneo ambalo hata reli haipiti, au habari za meli katika maeneo ambayo hata bahari hawajui, hata mito haipo, tutakwenda kusema vizuri. Lakini la mwisho, makada waliopotea, wale ambao huko nyuma walihama baada ya kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tunatakiwa tuwarudishe. Namba yetu kwa mkoa wa Ruvuma ni 500 na kitu,